Wasomaji wa mita za majumbani wametakiwa kuwa waaminifu ili kuondoa mgongano kati ya watumiaji wa maji na mamlaka za maji. Hayo yamesemwa na Christopher Gachuma ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira MWAUWASA wakati wa kufunga mafunzo ya maafisa biashara wa mamlaka za maji. Gachuma pia amegusia swala la ulimbikizwaji wa bili za maji kwenye taasisi kubwa.
Tusiongeze bei ambazo mteja atashindwa kumudu kulipa. Mwaka jana tuliongeza bei, tulipata shida sana, ilileta chaos kwa wateja wetu mpaka tuka reverse. Tulikuwa tumepanda by 75%, baadaye ilileta kasheshe kwenye jamii. Tulikuwa na vikao sio chini ya vitano ambavyo nilihangaika kuendesha mwenyewe vikanishinda. Akaja katibu mkuu kamshinda, wakati huo alikuwa Kitila, akaja waziri, lakini tukasema jamani, hapa dawa ni ku compromise, hizi bei haziwezekani, tukazipunguza. Tusiwe tunatazama kuongeza bei peke yake, tuwe tunatazama pia namna ya kuongeza vituo na wateja, alafu namna ya kukusanya sasa. Najua kwa level zenu mnajitahidi sana na mngependa kila mtu kwenye mamlaka yake awe amefanya vizuri na amekusanya kulingana na malengo yaliyo mbele yake, lakini wakati mwingine tusisahau kwamba tuna wasaidizi. Vijana wetu wa billing, kuna maeneo mengine wengine sio waaminifu. Vijana wetu wanaoenda kusoma mita kule, lakini wale vijana wetu wa chini wale huwa saa zingine wanatudanganya na wanafanya tunakuwa na mgogoro na wateja wetu. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba tujenge mahusiano mazuri na wateja na pia tutoe semina za kutosha katika kuwasaidia wale vijana wanaotusaidia ili mamlaka ziendelee kufanya kazi vizuri. Kwenye hii policy ya madeni, mimi niwashauri pia kwamba mteja usimwache akalimbikiza mpaka akashindwa. Kwa hiyo lazima tuwe very smart kuhakikisha kwamba tunakusanya mapema na kwa wakati. Kuna mteja wetu mmoja, si vizuri kumtaja mteja, lakini anasumbua sana mpaka wakati mwingine anakuja kwangu. Anatulipa nadhani kati ya milioni 80, 70, 80 mpaka wakati mwingine 100 kwa mwezi. Ukimwacha tu mwaka mmoja ukazembea bila kumtikisa ndani ya mwaka mmoja, atakuwa na almost 900 million or billion shilling. Sasa yule mtasuguana, utakuwa umempa mzigo, yeye ataona ni mzigo. Tuwe punctual, accurate, on time wakati wa makusanyo.